Asante Mheshimiwa Mrema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama, waandishi wa habari, habari za leo, habari za siku nyingi. Tumekutana hapa ili kuzungumzia matukio ya tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi huu kuhusiana na kukamatwa, kupigwa na baadaye kuwekwa ndani kwa viongozi na wanachama takriban 520 kutoka sehemu mbalimbali nchini, matukio yaliyotokea mjini Mbeya pamoja na mikoa mingine kama Iringa, Makambako na kwingineko. Mtakumbuka kwamba Baraza la Vijana wa Chama BAVICHA waliandaa sherehe za kuadhimisha siku ya vijana duniani iliyokuwa ifanyike tarehe 12 ya Agosti, kama ambavyo wameandaa sherehe hizo miaka yote. Na vile vile mnafahamu sio BAVICHA tu ambao wameandaa sherehe kama hizi. Baraza la Wanawake Chadema vile vile wamekuwa wanaandaa shughuli za aina hii, na nyingine tumekaribisha hata viongozi wa kiserikali kama Rais Samia na viongozi wengine. Kwa ni shughuli ambayo ya kawaida ambayo tunaifanya miaka yote. Kama sehemu ya maandalizi ya shughuli ya mwaka huu, BAVICHA walitoa mwaliko kwa viongozi wote wa chama, viongozi wakuu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mwenyewe katibu mkuu, pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Na vile vile kama sehemu ya maandalizi ya shughuli hiyo, kwa vile shughuli ilikuwa inafanyika uwanjani kwenye viwanja vya Nzovwe, Ruanda Nzovwe mjini Mbeya, matukio ya hadhara yanahitaji yatolewe taarifa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kwa kamanda wa polisi wa wilaya wa eneo husika. Na BAVICHA na viongozi wetu wa chama katika wilaya ya Mbeya mjini walifanya hivyo kwa kutoa taarifa rasmi kwa OCD wa Mbeya mnamo tarehe 3 Julai ya mwaka huu kwamba tarehe 12 Agosti BAVICHA na Chadema tutakuwa na hiyo shughuli ya sherehe za siku ya vijana duniani. Mtakumbuka kwamba tarehe 8 ya mwezi huu, siku 4 kabla ya hiyo shughuli ya BAVICHA, msaidizi wa msajili wa vyama vya siasa nchini Shosti Nyahoza, ndivyo anavyoitwa, sio Shosti?
Sisti.
Shosti Nyahoza
Sisti.
Alitoa tamko kwamba hilo kongamano la BAVICHA lilikuwa na lengo la kuleta maasi nchini, la kusababisha uvunjifu wa amani, na akatuasa, maneno aliyoyatumia ni kutuasa, sio kutuamuru, kutuasa tuachane na mpango wa kufanya hizo sherehe za siku ya vijana duniani. Hiyo barua yake ilikuwa ya tarehe 8 Agosti ya mwaka huu. Siku tatu baada ya hiyo barua, baada ya hiyo barua ya Bwana Shosti Nyahoza, siku tatu baada ya barua hiyo, mnafahamu kamishna wa polisi Awadhi Haji ambaye ni mkuu wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi, na yeye alitoa tamko la maandishi kwa vyombo vya habari akipiga marufuku Hizo shughuli za siku ya vijana duniani ambayo tulikuwa tuifanye Mbeya. Kamishna Awadhi Haji katika taarifa yake ya maandishi alisema jeshi la polisi linapiga marufuku sio tu shughuli za siku ya vijana duniani mjini Mbeya, lakini vile vile alisema kwa maandishi kwamba hizo wanapiga marufuku shughuli za aina hiyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote. Kwa haikuwa Mbeya tu, ilikuwa ni kwa nchi nzima. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari, naomba ni pause hapa, nirudi nyuma kidogo hapa tujiulize, kwa sababu kumekuwa na kauli ya Bwana Shosti Nyahoza, ya jeshi la polisi, ya Kamishna Haji mwenyewe na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi kwamba hiyo shughuli ya vijana wa Chadema ilipigwa marufuku, ilikuwa ni shughuli haramu. Naomba tujiulize, je, ilikuwa haramu kweli? Je, kulikuwa na ukiukaji wa sheria kweli? Waheshimiwa waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, masuala ya mikutano ya hadhara na shughuli za hadhara za vyama vya siasa, mamlaka pekee yenye uwezo wa kusimamisha mikutano au shughuli ya hadhara ya kisiasa ni mtu anayeitwa Officer Commanding District, tunamuita almaarufu OCD wa wilaya husika. Mamlaka pekee inayotambuliwa na sheria inayoweza kupiga marufuku shughuli ya kisiasa kwa mujibu wa sheria hii ni OCD peke yake, sio IGP, sio kamishna wa operesheni na mafunzo, sio RPC, sio rais, sio waziri wa mambo ya ndani, sio mtu mwingine yeyote. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mtu pekee anayeweza kusema ni marufuku kufanya huo mkutano wako ni OCD wa eneo husika. Kwa hiyo basi, hiyo piga marufuku ya Kamishna Haji, hiyo piga marufuku ya Kamishna Haji haiungwi mkono na sheria za Tanzania. Iko nje ya hii sheria iliyotungwa na Bunge la Tanzania. Kamishna Haji hana mamlaka na hakuwa na mamlaka ya kupiga marufuku shughuli ya Bavicha iliyokuwa imetolewa taarifa rasmi kwa OCD wa Mbeya mjini kama inavyotakiwa na sheria. Shosti Nyahoza ndio kabisa. Shosti Nyahoza, msajili wa vyama vya siasa, na mamlaka ya kutusajili, ya kutufuta usajili, ana mamlaka, lakini kwenye mikutano, ikifika swala la mikutano, Shosti Nyahoza au Jaji Mutungi au mtu mwingine asiyekuwa OCD hana mamlaka hayo. Tuelewane kwenye hilo. Kwa hiyo baraza, shughuli za Bavicha hazikupigwa marufuku na watu wanaojulikana na sheria za nchi hii. Na kama hazikupigwa marufuku na watu wanaojulikana na sheria za nchi hii, maana yake ni kwamba hayo matamko kwamba ni marufuku yalikuwa ni haramu kama matendo yao yaliyofuata yalivyokuwa haramu. Tukubaliane kwenye hilo. Na niendelee. Baada ya kuwa tumepata mwaliko, sisi viongozi na wanachama wetu sehemu mbalimbali tulijiandaa kwa safari. Wengine walikodi magari sehemu mbalimbali, wengine tulitafuta usafiri mwingine. Mimi, Katibu Mkuu John Mnyika, Na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu. Tulisafiri kwa ndege siku ya tarehe 11 mpaka Mbeya, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Na tulipofika Mbeya mjini majira ya saa 11 tulipokelewa na viongozi na wanachama uwanja wa ndege wa Songwe, na baada ya hapo tukaongozana na wenyeji wetu mpaka ofisi za chama kanda ya Nyasa, eneo linaitwa Kadege kama sikosei. Na tulipofika katika eneo hilo tulikuta viongozi na wanachama wengine wakiwa wanatusubiri ofisini. Kwa tuliingia ofisini tukapokelewa, tukasaini vitabu vya wageni na vitu kama hivyo, na hali mpaka hapo ilikuwa shwari, hakukuwa na dalili yoyote ya vurumai zilizokuja baadaye. Wakati tukiwa ndani ya ofisi tunapata maelezo ya maandalizi ya shughuli ya kesho, tukapata taarifa kwamba ofisi yote, eneo lote la ofisi limezingirwa na jeshi la polisi na askari polisi ambao kwa kweli walikuwa wamekuja kivita kabisa. Walikuwa wamevalia mavazi yao yale mnayofahamu. Walikuwa na silaha za moto na mabomu na fimbo na marungu na fimbo za umeme zile tesa. Walikuwa na pepper spray zile za kumwagia watu ndani machoni. Walikuja kivita, wakazunguka hizo ofisi, sisi tulikuwa ndani. Na baada ya hapo RPC wa Mbeya anaitwa Kazuga aliingia ndani tulipokuwa, na akasema kwamba anataka azungumze na sisi viongozi tuliokuwa ndani. Mimi na viongozi wenzangu tulimkaribisha, na aliingia ndani yeye na RCO, Regional Crimes Officer wa mkoa wa Mbeya anaitwa Kantimbo nafikiri kama sikosei, na wasaidizi wao wawili. Tulizungumza na hoja ya RPC Kazuga ilikuwa kwamba anahitaji kumchukua Twaha Mwaipaya aliyekuwa ndiye kiongozi wa anayeratibu hizo shughuli za Bavicha kutoka makao makuu ya Bavicha Dar es Salaam, pamoja na makamu mwenyekiti wa Bavicha Moza Ali. Kwa RPC alituambia kwamba anataka awachukue hao watu wawili, na tulimuuliza pale kwamba unawachukua, unawakamata au unawaitia nini? Na alisema anawaita kwa lengo la kuwakamata. Na tukashauriana pale kwa pamoja, yeye na sisi, kwamba kwa vile hawa ndio walikuwa viongozi wetu waliokuja, waliokuwa ni advanced team kutoka makao makuu, tulimuomba atupe muda ili wamalizie kutupa briefing, kutuelezea maandalizi. Halafu wakishamalizia kutupa briefing ya maandalizi, basi aondoke nao. Na RPC alikubali, akatupa dakika 40. Tumezungumza, mule muda wa dakika 40 ulipopita, tulitoka pamoja sisi viongozi pamoja na hawa wawili Twaha Mwaipaya na Moza Ali, tukamkabidhi RPC Kazuga hao watu. Mpaka hapo amani ilikuwa imetawala, hakukuwa na vurumai yoyote. Baada ya hapo giza limeingia, kumbukeni, giza limeingia. Tumezingirwa na polisi wenye silaha nzito, ofisi nzima. RPC akatuambia hakuna kutoka nje, hakuna kuingia, aliyeko nje hawezi kuingia. Ukitoka nje wanakukamata. Ukiingia ndani, ukijaribu kuingia ndani, ukitokea nje unakamatwa. Ndio maana katika taarifa ambayo mtakuwa mmeiona nilisema kwamba tumetekwa nyara, tumefanywa mateka kwa sababu tumezingirwa kila mahali, na tumeambiwa ukitoka utakamatwa, ukiingia utakamatwa. Lakini mpaka hapo hakukuwa na fujo yoyote. Wakati tunaendelea sasa, tunakaa mkesha sasa, maana tulisema ni mkesha, hatuwezi tukatoka, watu hawezi wakaingia. Wakati tunajiandaa na mkesha, na mimi nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawapa shule usiku kucha juu ya mambo ya nchi hii. Wakati tunajiandaa, polisi waliokuwa wamezingira ofisi wakaingia ndani, na waliingia ndani wakiwa sasa wanaanza kukamata watu. Walikuwa hawajaanza kupiga watu, na waliongozwa na Afande Kazuga RPC. Sasa sisi viongozi, nakumbuka Mheshimiwa Sugu na mimi mwenyewe tukamzungumza RPC, tukamwambia RPC, sasa hii shida ni nini? Ni nini? Mbona kama kunakuwa na fujo wakati umetuambia kwamba tusitoke na aliye nje asiingie? Wakati tunajadiliana na RPC namna hiyo, tukasikia kelele kutoka nje, kelele, sauti kubwa, na kelele hizo zinakuja na wanakuja polisi wengi zaidi ndani wakiongozwa na mtu ambaye baadaye nilikuja kujua ndiye kamishna wa operation na mafunzo, Awadhi Haji. Na Awadhi Haji alipoingia alianza na RPC. Alimshambulia RPC Kazuga kwa maneno makali sana mbele ya sisi raia na mbele ya mapolisi wake. Kaambia, wewe RPC, wewe ndio unawalea hawa. Hawa wanatakiwa wapigwe, washenzi hawa. Akamshika Sugu, akamshika Mheshimiwa Sugu shati. Sugu alikuwa amevaa t-shirt. Alimvuta kwa nguvu sana. Nafikiri sikuona kama, lakini nafikiri ilichanika ile t-shirt ya Sugu kwa sababu alimvuta, ilikuwa ni violently kabisa. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kipigo, kikaanza kwa kutumia marungu, kwa kutumia yale marungu ya umeme tesa, kwa kutumia pepper spray, watu wakapigwa sana na tukavurumishwa. Mimi nilikuwa na kamguu kangu, tukavurumishwa saa ikawa vurumai. Kilichotokea kwangu angalau ni kwamba RPC Kazuga alikuja akanichukua akanitoa nje, akaenda akanikabidhi kwa RCO Kantimbo, akamwambia RCO mpeleke kwenye gari yake. Huku nyuma nimeacha kipigo kinaendelea, watu wamepigwa sana. Wakati nikiwa kwenye gari na watu wanapigwa huku, akatoka huyu afande Awadhi Haji, apiga kelele, anasema yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo Lissu? Yuko wapi huyo kiongozi wao? Ikabidi ifuatwe kwenye gari ya RCO, nikatolewa kwenye gari ya RCO, nikapelekwa alikokuwa, akanyakua kofia yangu na miwani, alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser, mnafahamu, za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Kaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande, siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo nani hiyo Land Cruiser. Kwa hiyo nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao. Nikalala pale, na baadaye walinirudishia kofia yangu. Nikapewa na kofia ya mtu mwingine. Kwa niliondoka nikiwa miwani alirudisha na kofia alirudisha. Baada ya hapo nikaondolewa, nilipelekwa kituo cha polisi cha mkoa wa Songwe mjini Vwawa, kilomita 70 kutoka Mbeya mjini. Kwa nimetembezwa kilomita 70 Kwenye pickup ile, na uendeshaji wa polisi huwa wanapenda kutuambia tuendeshe kwa usalama. Uendeshaji wa polisi wa nchi hii ambao nimeushuhudia mimi juzi usiku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uendeshaji mbaya sana. Kwa hiyo ile safari ya Vwawa ilikuwa ndefu sana. Na nilipofika Vwawa nilikabidhiwa kwa RCO wa mkoa wa Songwe na nikawa nimewekwa mahabusu. Kwa mimi niliwekwa mahabusu Songwe. Kesho yake mchana saa 9 nikapakiwa kwenye pickup nyingine, kaanza safari ya Dar es Salaam saa 9 mchana. Kipindi chote hicho nilikuwa nimewaomba polisi wanipatie dawa zangu kwa sababu mimi natumia madawa sana, mambo yangu ni mengi. Lakini hilo ombi la kupewa, la kuruhusiwa tukachukue dawa zilizokuwa kwenye ofisi nilikoacha mizigo yangu halikukubaliwa. Kwa niliacha vitu vyangu vyote, simu walichukua na kwa nimesafirishwa mpaka Dar es Salaam. Tumefika jana alfajiri saa 11:30, nikakabidhiwa Central, nilipelekwa Central. Tulipofika Central nikasainishwa karatasi inayosema nimepewa dhamana na najidhamini mwenyewe na natakiwa Central tena siku ya tarehe 16, siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo wakaniambia wananipeleka nyumbani. Kwa walinipeleka nyumbani ile saa 12 alfajiri. Sasa naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili katibu mkuu aje na yeye. Nachotaka kusema, waheshimiwa waandishi wa habari, ni kwamba kwanza kabisa kitendo cha kuzuia baraza la vijana kufanya sherehe yao kama ambavyo wanaifanya miaka yote, kama nilivyosema, ilikuwa ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na la pili, hivyo vipigo tulivyopigwa, matumizi ya nguvu yaliyofanyika hayakuwa na sababu yoyote, kwa sababu watu wote mpaka wanaanza kupigwa, mpaka tunaanza kushambuliwa, watu wote walikuwa, hakuna mtu aliyekuwa anafanya fujo, hakuna mtu aliyejaribu kuresist kukamatwa. Watu walipigwa bure, watu wameumizwa bila sababu. Sasa mengine yaliyotokea baada ya kuwa wamekamatwa atakuja kuyaeleza katibu mkuu, lakini muhimu tufahamu kwamba vipigo vilikuwa havina sababu, kuzuia mkutano ilikuwa hakuna sababu, ilikuwa kinyume cha sheria kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemaliza na waandishi wa habari, naomba katibu mkuu aje na yeye aelezea kwake, na washukuruni kwa kunisikiliza.